Jean Charles Ahoua ni hatari. Yaani unapotaja namba 10 bora huwezi kuacha kumtaja Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua akiwa na mpira ni hatari. Ana penetration pasi, ana maamuzi sahihi ya kwenye boksi, anapiga mbali, anapiga kati, anapiga long balls, anapiga short balls. Yaani ukiwa na Jean Charles Ahoua, ukimwangalia uchezaji wake unamwona kama Lionel Messi. Ile ni namba 10 ya Lionel Messi. Tena yeye ameadvance kabisa, ni namba 10 wa kisasa. Yaani kwa mpira wa kidunia wa kisasa unamwona kama Kopama fulani hivi. Yaani Jean Charles Ahoua ni hatari. Hatari. Yaani Jean Charles Ahoua ukimwangalia kama Hispania unamwona kama Jude Bellingham. Jean Charles Ahoua ni hatari. Yaani Jean Charles Ahoua akiwa na mpira mabeki watatu hesabu goli. Yaani huyo mtu hafai. Mabeki watatu Jean Charles Ahoua hesabu goli. Hategemei penati wala faulo. Yule mguuni kamba, kichwani kamba, faulo kamba, penati kamba. Ni hatari. Huwezi kuwa na namba 10 kama Jean Charles Ahoua kwenye timu yako ukashindwa kucheza fainali ya CAF Champions League. Na ndio maana msimu mwaka jana tumecheza fainali ya shirikisho. Msimu mwaka huu amna kombe la Afrika la CAF Champions League tunalileta Tanzania. Nikisema Simba unasema nguvu moja.
Kusema kwamba yule ndo Luis Jose Miquissone mpya, yule Miquissone ambaye anatoka Simba kwenda National Ahly. Ndo, yes, ndo Morris Abraham amekuwa na kiwango kizuri sana, uwezo wa kujihusisha kwenye matukio, lakini mchango wake pale anapoingia amekuwa miongoni mwa wachezaji ambaye akiwepo ndani ya uwanja lazima mabeki wa timu pinzani wahisi uwepo wake.
Yule. Baada ya mchezo kutamatika bwana, bado kelele zimeendelea kuwa nyingi kwamba washaanza kutangaza ubingwa, wanakuambia msimu huu iwe isiwe, ubingwa lazima tuchukue. Unaiona Simba kwa performance yake jinsi ilivyo, na ukiangalia mpinzani wake ni mkubwa, ni Yanga ambaye ndio kila siku amekuwa akimzuia kuchukua ubingwa. Unafikiri anaweza akachomoa kwa sasa hivi unavyoona kwa jicho lako?
Nafikiri wanaenda na taswira ya kwamba namna ambavyo Yanga ameanza performance ambayo amekuwa nayo, lakini hata kwenye ukija kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, inawezekana Simba wanajiamini kupitia ubora wa wachezaji wao walionao, lakini na performance ambayo pia wamekuwa nayo, lakini bado ni mapema sana kuweza kusema nani ambaye anakwenda kuchukua ubingwa kwa sababu ndo kwanza Simba amecheza mechi ya tatu na leo Young Africans anacheza mechi ya tatu. Kwa hiyo kwenye pointi 9 zitoshi kusema wewe ni bingwa, lakini inawezekana zikawa zinaakisi. Nafikiri msimu ambao Simba anapaswa kwenda kuchukua ubingwa ndo msimu huu. Kama akikosa yani kama akikosa msimu huu inawezekana ikawa ni ngumu sana tena kuchukua ubingwa, ama akaja na majibu sahihi ya kutujibu nini ambacho anakikosa kwenye kikosi chake, kwa sababu unatazama kwenye kikosi alichonacho kinao wachezaji ambao naamini uwezo wa kutafsiri hiki ambacho nakizungumza wanao.
Msimu yani wanao
Yes, kwa mchezaji kama Jonathan Sowah mwisho wa msimu kufunga goli 15 ni jambo ambalo halihitaji shida yoyote. Lakini unakuja kwa Steven Desse Mukwala, Selemani Mwalimu, sifikiri kama kuna doubt yoyote. Lakini unakuja kwenye namna pia ambavyo timu ina flow imekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo nafikiri hizi ndio nyakati hata za Simba kumfunga Young Africans. Kama watamkosa hapa basi tena ndo nyakati za wazitumie vizuri.
nyakati zitumie
Kama umeona kwa Real Madrid wamemfunga FC Barcelona, si ndio? Sasa huu ndo wakati pia wa Simba kwenda kuthibitisha ubora wa wachezaji alionao, wamepunguza yale mazoea ambayo yalikuwepo.
wamegeuza meza.
Yeah.
Sasa uwezo upo. Maana ukiangalia Yanga pia kwa wachezaji waliokuwa nao pia ni wakubwa.
Nafikiri si Young Africans ina wachezaji wakubwa, lakini hadi hivi sasa mimi binafsi naweza nikasema si Yanga ile ambayo imemaliza msimu.
Yaani Yanga hii sio Yanga hii.
Sio kama tutatafsiri kwenye mechi ambazo imecheza hadi hivi sasa, sio Yanga ambayo imemaliza msimu.
Kwa nini sasa?
Japokuwa hata msimu ulioanza ilianza hivyo hivyo. Ninachozungumza ni kwamba kumekuwa na upungufu wa wachezaji kwenye namna ya kutafsiri mbinu za mwalimu, lakini unaona ni kama viwango vya wachezaji vimeshuka. We mwenyewe ni shahidi, mtazame Maxi Mpia Nzengeli. Si Max yule ambaye misimu miwili nyuma amekuwa bora sana. Unarudi kwa eneo la katikati ambalo walikuwa wanacheza Khalidi Aucho, yuko Azizi Andambwile, lakini pia Musa Barakonte. Sifikiri kama unaona kile hata nusu ya kile ambacho Aucho alikuwa anakitoa. Bado kumekuwa na ingia toka nyingi, na ndio maana hadi hivi sasa bado hakuna mchezaji ambaye anaaminiwa kuvaa vile viatu vya Aucho. Kwa hiyo unarudi pia hata kwa Arasani Kouma ambaye ndo amepewa nafasi ya kuisimamia na kutafsiri kile ambacho Azizi alikuwa anakifanya, bado viatu havimtoshi, si ndio? Yes, unakuja kwa mchezaji kama Celestin Ecua ambaye ni kama amekuwa miongoni mwa wachezaji ambaye tunaamini angeweza kuvaa viatu vya Clement Mzize, bado ameshindwa kuvivaa.
Lakini ndio kwenye eneo la ushambuliaji ambako Dube anacheza pamoja na Andy Boyeli bado amekuwa wana performance bora sana. Kwa hiyo nafikiri inawezekana ni mabadiliko ambayo yamekuwepo kwenye kikosi, kwa maana ujio wa kocha mpya ameanza Romain Folz, lakini hivi sasa pia akaja Mabena, lakini sasa hivi kuna kocha mwingine. Kwa hiyo unaona inawezekana hizi ingia toka ndo zimefanya tusiione ile Yanga amemaliza msimu.
Yaani Yanga hii kama imeshuka kiwango.
Ya, ni zaidi kusema kwamba imeshuka kiwango, sio Yanga ile.
Yanga tunaijua ile. Sasa achia tuende kwa.
Na ndio maana hata ukiangalia baada ya makundi kupangwa, watu wamekuwa na doubt sana Young Africans kwenda kwenye hatua inayofuata. Watu wamekuwa wakisema hili ni kundi la kufa, lakini kundi la kifo. Lakini nafikiri ukirudi kwenye Yanga ambayo imecheza robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, alafu unaileta kwenye kundi ile, mambo yangekuwa yamebadilika. Yaani tungekuwa tunasema National Ahly na Yanga ndio wanakwenda kwenye hatua inayofuata, na sio kama ambavyo tunazungumza hivi sasa. Kwa maana FAR Rabat na JS Kabylie ndio angekuwa kwenye wakati mgumu, lakini Yanga anaonekana kwenye wakati mgumu kwa sababu ya performance ambayo ameanza nayo msimu.
Kwa hata huko pia kimataifa itakuwa itawasumbua fulani.
Yeah, itawasumbua kwa sababu itabidi apate alama tatu za National Ahly akiwa uwanja nyumbani. Itabidi amfunge National Ahly.
Bingwa
Bingwa mara nyingi kuliko timu yoyote kwenye michuano hii.
wa pili mwenye vikombe duniani.
Yes, alafu amfunge FAR Rabat uwanja wa nyumbani, atakuwa hapo na alama 6.
Sawa.
Amfunge JS Kabylie hapo uwanja wa nyumbani, atakuwa na alama 9. Sasa hapo itategemea uwezo wa kuweza kufanya hivyo upo, amfunge National Ahly hapa, hiyo shughuli. Na ndio maana hadi hivi sasa inawezekana wasema kwamba kama akikosa kabisa basi 3 kwa National Ahly achukue hata moja. Hapo yuko uwanja wa nyumbani hapo. Alafu hawaangalia wawili, yani walisema upo hivi, National Ahly ni lazima kwenda. Kwa hiyo kinachobaki ni FAR Rabat na Yanga pamoja na JS Kabylie wachaguane nani ambaye anakwenda kuungana na National Ahly. Kwa hiyo ugumu huko hapo, lakini naamini kwenye mpira hakuna ambacho hakiwezekani. Lakini tunaanza sasa kwenye uhalisia wa kile ulichonacho, yani silaha gani ambayo uko nayo. Kama unakumbuka Musa aliwahi kuulizwa na Mungu wakati anawavusha wana wa Israeli, akaulizwa una nini mkononi? Yeye alisema ana fimbo. Kwa sasa hivi tunajaji kwamba Yanga inawezekana akawa ni ngumu kwenda kwenye hatua inayofuata kulingana na performance ama kikosi cha wachezaji alionao.
Alionao. Vipi Simba sasa huko kimataifa huko naye?
Kwa Simba nafikiri
Maana wanakuambia kundi jepesi.
kwa Simba nafikiri wamekuwa wakisema kundi jepesi. Kwanza inakuja baada ya kuwa na mfululizo wa kuwa wanashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Lakini wanaamini mpinzani pekee ambaye anaweza akamzuia ni Esperance de Tunis. Japo pia hataki kwenda kinyonge kwa sababu Peter Atletico de Luanda pia ni miongoni mwa timu bora sana na imekuwa ikithibitisha hilo mara kadhaa. Lakini kwa Simba wanaamini kwamba hata kama itakuwa ni ngumu kuchukua alama 3 kwa Esperance de Tunis, uwezo wa kuchukua alama 4 kwa Stade Malien ya Mali upo, uwezo wa kuchukua alama 3 akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Peter Atletico de Luanda upo, uwezo pia wa kuchukua alama 1 kwa Esperance de Tunis akiwa uwanja nyumbani upo. Nakumbuke historia ambayo imekuwepo kwa Simba uwanja wa Benjamin Mkapa inawezekana pia ndio inawafanya mashabiki ama viongozi wahisi kwamba kundi ni jepesi, lakini kwangu mimi binafsi pia naona bado ni kundi ambalo ni gumu. Kama wataenda kwa kulichekea inawezekana wakavuna kinyume na matarajio yao.